Mkanifanya mbuzi wa sadaka na nyinyi mkaendelea kufurahi na familia zenu.
Asante. Sasa sikiza nikwambie. Mimi nitakupa kile nilichokuahidi, ila nataka uondoke.
Nilam amefikia tu kuja kunilingishia mwanaume wake, tena nikiwa mahabusu.
Kuhusu yule kijana alikuja naye pale kituoni, mwanangu, ondoa shaka katika hili. Yule sio mwanamume wake, ni kaka yake.
Ninachokitaka huwezi kunipa, ila nitakichukua kwa ulazima, na nitahakikisha kwa kila aliyehusika na dhambi hii lazima alipe.
My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa.
Nyota za usiku zimenikumbusha, nimefunga macho, naona sura yako. Sauti za upepo zinanong'ona jina lako, lakini moyo wangu unapigana vita. My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa. My love,
Nilam,
siwezi kuacha,
nimefurahi sana.
moyo wangu ni wako,
Amini wewe ni wangu.
ni wako daima.
Wewe ni wangu pia.
Naona watarajia kuitwa mama.
Wazazi wanasema ni lazima nisikie, wanapanga ndoa na sio na wewe, lakini moyo hauna sheria, ninakupenda na siwezi kusalimu amri.
Vipi? Mwenye ujauzito ndo unaishi naye? Hongera sana. Hakika amepata mke bora.
Kosa kupenda kwa dhati ni kosa kutafuta furaha yangu. My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa. My love, my love, siwezi kuacha, moyo wangu ni wako, ni wako daima. Nilam, jina lako ni wimbo moyoni, nakuita kila usiku, kila asubuhi. Wao hawaelewi, hawawezi kuona penzi letu ni moto, haliwezi kuzimwa.
Pole, ndo ukubwa huo. Hata usiponijibu haibadilishi kitu chochote kile. Unataka sawa, hautaki sawa. Maana hata hivyo muda wewe kukaa humo ndani naona umeisha. Maana baba anakuita kule.
Amesema yeye hawezi tena kuja hapa. Uende huko huko ukaongee naye.
Mwambie baba yako Mzee Bwenzi wa sasa sio yule wa mwaka 77. Mzee Bwenzi wa sasa hivi ni mpya, asinichanganye.
Babangu mimi ndo anakuchanganya wewe. Hao wewe mwenyewe ndo unajichanganya. Sasa baba amesema usipoenda anaichoma moto nyumba yako na mke wako akiwa mule mule ndani.
We mwambie baba yako asiiguse kabisa familia yangu.
Kama hutaki babangu aiguse familia yako, ndo ufanye uende haraka iwezekanavyo.
Una taarifa zote?
Ndiyo, bila shaka. Kwanza Fundi Shaki tayari amerudi tena, amekuja kwangu kunitishia. Lakini la pili, taarifa zimeanza kuenea kote kwa wewe ndio mhusika wa matukio yote yale ya uovu. Tena hata kifo cha Asia ni wewe ambaye umesababisha.
Wewe taarifa hizo umezitoa wapi?
Ah! Yaani nimegongana na Tatu na Salma. Tena nimepigana nao katikati ya ugomvi wa mimi na Salma. Tatu basi akaingilia kati. Tena kwa hasira akaanza kuyatua yale yote ya moyoni. Tena bila kujua ni nani ambaye alikuwa anampa ubuyu uliojaa sukari kama sio chumvi.
Taarifa nzuri, kazi nzuri. Sawa. Jitahidi sana iwe siri, kwa sababu hili tulilolifanya ni kinyume cha sheria.
Sasa na vipi kuhusu kijana wako? Unamwamini hawezi kutoa siri?
Namwamini sana. Yeye ni msiri wangu, amebeba mambo mengi ya siri kutoka kwangu. Hana tatizo lolote. Ila nina wasiwasi na jambo hili.
Jambo gani?
Simu ya mwanao. Kwa sababu mwanao alipokufa ilihusika na upotevu wa simu yako. Ilihusika na upotevu wa simu yake. Hivyo basi hiyo simu ukikutwa nayo wewe itakuwa na maswali mengi ambayo wewe utashindwa kuyajibu. Kwa hiyo ili iwe sawa sawa, naomba ile simu.
My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa. My love, my love, siwezi kuacha. Moyo wangu ni wako, ni wako daima.
Wazazi wanasema ni lazima nisikie, wanapanga ndoa na sio na wewe, lakini moyo hauna sheria. Ninakupenda na siwezi kusalimu amri. Je, ni kosa kupenda kwa dhati? Ni kosa kutafuta furaha yangu? My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa. My love, my love, siwezi kuacha. Moyo wangu ni wako, ni wako daima. Nilam, jina lako ni wimbo moyoni, na kuita kila usiku, kila asubuhi. Wao hawaelewi, hawawezi kuona, penzi letu ni moto, haliwezi kuzimwa.
Vipi, mbona upokei? Ni nani?
Ni Jasmine.
Sasa umpokelee.
Jasmine ukiongea naye amalizi sasa hivi. Kwa jinsi nilivyochoka nitaongea naye baadaye.
Okay. Hata hivyo kuna jambo nimelifikiria, inabidi tulifanye kwa muda huu.
Jambo gani?
Tunatakiwa tusafiri. Ikiwezekana twende nje ya mji. Tutafute mkoa mzuri ambao tutakwenda au hata kule kwetu. Tukakae walau kwa muda, yani uondokane na hii hali ambayo iko hapa, ambayo kila siku inakuumiza akili. Twende tukaishi huko kwa muda kidogo. Hilo unaionaje?
Vipi kuhusu mumeo sasa?
Sina mume. Najua. Hans, sio kile kinachoonekana ndo kama kilivyo.
Umerudi?
Nimerudi. Nilienda mbali na makosa yenu na sasa nimeyarejesha.
Nilifanya hivyo kuilinda familia.
Kuilinda familia. Mlimua Asia.
Lakini mkaja mkanizika mimi na nyinyi mkajiwekea ulinzi. Naanza kuhesabu, kwa maana muda wenu ni mchache, ni sawasawa na usiku wa deni ambao ukawii kucha.
Kaka, ulikuwa unalijua hili?
Ndio sababu ya kukuita hapa. Kumbe mimi nimekuita kwa ajili gani hapa?
Sasa naona kuna hatari kubwa mbele yetu.
Hiyo hatari mbele ya nani? Labda kwako.
Kivipi?
Sikiza nikwambie. Asia wewe ndio ulomuua. Kwangu mimi Shaki ni kijana mdogo sana. Naweza nikamalizana naye. Lakini kwako wewe jiandae kujitetea kwa wanakijiji.
Hebu nipe njia.
Nikupe njia? Wewe unafikiri mimi unayafanya siyajui? Kwanza usione nimekunyamazia kuhusu mwanao kumpiga mwanangu. Lakini pia wewe unamfukuza mwanangu ukidai ndoa imekufa.
Ndugu yangu, hayo mambo ya watoto tuyaache kwanza, tuangalie hili lililoko mbele yetu. Eh? Hayo tutakaa tutayajenga kifamilia.
Sijafurahia, ila itakugharimu kama utaenda kinyume tena.
Samahani blaza, mzee Kidimu anakuita, ana maongezi naye haraka.
Mzee Kidimu ananiita. Mzee Kidimu hajawahi kuwa na haraka kiasi hicho. Ila sawa, nakuja.
Sawa.
Sasa mbona upo gizani? Kama unataka kuongea na mimi, kwa nini ukae gizani? Twende kwenye mwanga tukazungumze, na sio kujificha jificha.
Mlinizika kwa mikono yenu na sasa mnanihofia.
Ulikuwa na makosa, ila sasa kwisha.
Tambua, hii ni mara ya pili, na kawaida mtu hawezi kufanya makosa mara mbili. Mtu hufanya makosa mara